Jumatano asubuhi na malori ya masafa marefu yanasonga japo kwa mwendo wa kinyonga, mwendo ambao madereva hapa wanadai unaashiria kushurutishwa kwao kuvuka mpaka licha ya kilio chao cha muda kufumbiwa masikio. Msongamano wa magari ungali unashuhudiwa kutoka Malaba hadi Kanduyi, takriban kilomita 60. Ni dhahiri kuwa licha ya malori yaliyokuwa yameziba njia kuondolewa, madereva bado hawana ari ya kuendelea na safari zao.
Na wakasema ni sawa, gari zile zilikuwa mbele zifungue njia. Walijaribu wakafungua, lakini tatizo yenyewe inafanya sisi tusiende pale, hawakushughulisha.
Kwa upande wa kupimwa hatuogopi. Sisi tunataka kupimwa kweli. Hata sisi tunaogopa tusije tukapeleka ugonjwa kwa watoto wetu. Lakini kile kimetukasirisha ni kwamba tunapoingia Uganda tunaonekana sisi kama ndio corona.
Wakiwa wamelazimika kuwa hapa kwa zaidi ya siku 6, wengi wao wanasisitiza kuwa licha ya umuhimu wa kazi yao, kupuuziliwa mbali kunaashiria kuwa maslahi yao hayatiliwi maanani kama wafanyikazi muhimu katika sekta ya uchukuzi.
Uhuru Kenyatta Muigai kama rais wetu wa Kenya, tunapata tabu sisi madereva, tunalawitiwa sisi, tunalawitiwa, wengine wanakufa pande wa Uganda.
Hata hivyo, kamishna wa kaunti ya Bungoma Kanyiri Mureithi ametishia kuwachukulia madereva hao hatua kali za kisheria iwapo watazidi kususia uchukuzi katika mpaka huo.
Tunawaomba wale madrivers ambao wamefungiwa na wengine watupee nambari za wale wanatoa vitisho, na pia wenyewe waje wachukue magari yao waendelee na safari. Wengi wanataka kwenda, lakini kuna wachache wachochezi, na hao wachache tutawashughulikia kwa mujibu wa sheria.
Madereva hao wametoa wito wa mazungumzo kati ya Rais Uhuru Kenyatta na mwenzake wa Uganda Yoweri Museveni kutatua utata uliopo mpakani. Wanadai kukandamizwa kwa unyanyapaa na maafisa wa polisi nchini Uganda, malumbano yanayodaiwa kusababisha kifo cha mmoja wao. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.